Hii ni Fumo 255. Karibu katika dondoo za michezo. Kama huja subscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo hivi sasa ili usipitwe na kila kinachotrend kwenye michezo utakikuta mahala hapa. Kubwa bwana, Waswahili wanasema kifo cha panzi furaha kwa kunguru, lakini tunafahamu kwamba Simba na Yanga ni timu ambazo licha ya kuwa zinatoka taifa moja la Tanzania, lakini ni timu ambazo ni watani wa jadi, huwa siku zote wanasimamia utani wao wa jadi, na hiki kinachoendelea hivi sasa ni utani wa jadi baina ya Simba na Yanga baada ya Young Africans kukubali kichapo cha goli 1-0 katika mchezo uliopigwa saa 10 kamili alasiri huko nchini Malawi, mchezo wao dhidi ya Silver Strikers ya nchi hiyo, ligi ya mabingwa barani Afrika, hatimaye na kuamua kumfukuza kocha wake Romain Folz. Hatimaye Simba Sports Club wameposti uchokozi wa namna fulani hivi ambao ni sehemu ya kuanikiza utani wa timu hizo mbili, na hapa nitajaribu kukusomea baadhi ya utani ambao Simba Sports Club kwa namna moja ama nyingine imeonekana ikiwalenga Young Africans. Utani wa kwanza Simba ambao wameposti picha za wachezaji wao, lakini wachezaji wote wakionekana wakicheka, na katika picha ya juu kabisa tunaita cover, akitokea Kibu Dennis Prosper akiwa anacheka. Lakini katika picha hiyo bwana, Simba wameandika ujumbe unaosomeka kuna mambo yanachekesha sana, alafu wakaweka emoji za kucheka. Lakini hiyo haikutosha Simba Sports Club katika kuonyesha wanaendelea kuwaletea utani Young Africans ama kuwadhihaki kutokana na matokeo mabaya walioyapata. Simba wakaposti picha nyingine ambayo yenyewe inaonyesha golikipa wao, lakini pia ikiandika ujumbe unaosomeka kwamba heshima ya Tanzania kwenye ligi ya mabingwa Afrika itawekwa sawa kesho. Ni ujumbe huo wa Simba. Hii yote ni kwa lenga Young Africans ambao wamepoteza kwenye mchezo huo, na huu ni utani wa jadi. Lakini Simba haikutosheka na hilo, wakaendelea tena kuposti ujumbe mwingine wakisema kwamba mapema sana, alafu kuna mchezaji wao akinyoosha mikono hivi kana kwamba ni wanashangaa kwamba mbona mapema sana Young Africans wanatolewa hivi kwenye michuano hii. Hiyo ni ujumbe ambao Simba nao wameposti, lakini hii yote ni kuonyesha kama vile wanawagonga Young Africans ama wanawalenga Young Africans. Na jumbe nyingi ambazo Simba wameposti, lakini mimi nimejaribu kukutumia hizo chache ambazo nimeziandaa hapa kukuonyesha kwamba ni kwa kiasi gani utani wa jadi baina ya Simba na Yanga ulivyo, na hasa katika michuano hii mikubwa ya kimataifa. Utani hauishi kana kwamba vile kama wewe ulidhani utani umeisha. Hapana, utani hauishi tu ndani ya uwanja, hata nje ya uwanja utani upo. Kuna ujumbe mmoja Simba nao waliposti hapa, kikosi cha Simba kikionekana kipo hapa, lakini na viongozi wao wakina Magori wakiwepo hapa, lakini benchi zima la Simba lilikuwepo hapa, wakiwa wamevaa nguo nyekundu. Na hapa ujumbe wao walioandika Simba wanasema maisha ni kuchagua. Ujumbe huo. Lakini ujumbe mwingine hapa unaonyesha Soa akipiga mpira, alafu wameandika kwamba Simba mkali kesho atawinda kwenye ardhi ya Eswatini. Ujumbe ni mwingi kwelikweli wa Simba Sports Club kuelekea mchezo huo. Ujumbe mwingine ambao nitakusomea hapa, ambao huu kwangu nitakuwa ni wa mwisho ambao Simba wameposti, ni ujumbe unaosema kwamba tuko tayari. Hii yote ni kuchagiza matokeo ambayo Young Africans imeyapata ambayo si ya kuridhisha sana. Simba Sports Club inajiandaa na mchezo wake ambao utatarajiwa kupigwa hapo kesho majira saa 10 kamili katika uwanja wa Somhlolo Stadium, katika uwanja huo wa Somhlolo Stadium nchini Eswatini, katika mchezo ambao Simba watacheza dhidi ya Nsingizini katika mchezo huo. Na hivi ninavyozungumza na wewe, balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwenye makazi yake nchini Msumbiji anayeiwakilisha ufalme wa Eswatini na Jamhuri ya Madagascar, Mheshimiwa Hamadi Hamisi Hamadi alikuwapo katika training ya Simba na alipokutana na wachezaji jioni ya leo na kuzungumza mawili matatu. Kama unavyojua, Simba inawakilisha nchi kama ilivyo Yanga na timu nyingine, hivyo basi ni kadhalika na hata Singida Black Star. Kwa hiyo basi huwa zinakutana na mabalozi pale zinapofika kwenye hizo nchi kama sehemu ya hamasa, lakini pia kuzungumza mawili matatu katika kuhakikisha hizo timu zinafanikiwa kusonga mbele. Kumbuka utani huu wa Simba Sports Club unakuja wakati ambapo Young Africans imekubali kichapo cha goli 1-0 dhidi ya Silver Strikers, timu kutoka Malawi. Na baada ya matokeo hayo Young Africans ikasema hapana, hatulali na deni. Usiku huo huo Young Africans ikaandika barua kwamba inaachana na kocha wake Romain Folz, wakati ambapo Romain Folz bado hajatua Dar es Salaam na kikosi chake. Taarifa imetoka wakiwa bado wapo huko huko nchini Malawi. Na mimi taarifa nitakusomea hapa kama ulipitwa nayo ya Young Africans, ambayo ilikuwa ni taarifa kwa umma Oktoba 2018 2025. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuutaarifu umma kuwa umevunja mkataba wa kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Romain Folz. Uongozi wa Young Africans Sports Club unamshukuru kocha Romain Folz kwa mchango wake ndani ya klabu yetu na unamtakia kila laheri katika majukumu yake yanayofuata. Katika kipindi hiki kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha msaidizi Patrick Mabedi, huku mchakato wa kutafuta kocha mkuu ukiendelea. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Young Africans Sports Club. Hiyo ilikuwa ni taarifa ya Young Africans kwa kocha Romain Folz. Simba kwa upande wao watashuka uwanjani wakiwa naye kocha mpya, kocha ambaye kwa mara ya kwanza ataonekana uwanjani akiwa na timu yake, kwa sababu huyu kocha Dimitar Pantev ni kocha ambaye tangu amewasili bado hajapata mchezo wa kiushindani ambapo labda pengine watu wangeona ni falsafa gani ambazo yeye anazisimamia. Kwa hiyo basi wengi wanasubiria kesho kuona je, itakuwa ni falsafa ya namna gani na Romain Folz atakuja na approach ya namna gani kwenye mchezo huo mkubwa na muhimu, kwa sababu tangu Romain Folz ajiunge na Simba mchezo wake aliocheza ni miwili pekee ambayo yote ilikuwa ni ya kirafiki, mchezo dhidi ya Al Ahli Tripoli, Al Hilal ya Omdurman ya Sudani. Katika mchezo wa kwanza alishinda goli 2-1, lakini katika mchezo wa marudiano dhidi ya timu hiyo hiyo Al Hilal ya Sudan, Omdurman wakashinda goli 4-1 Al Hilal, na ndipo Simba Sports Club ikapata nafasi sasa kwenda kushiriki sasa hii michuano baada ya mchezo huo wa kirafiki kujipima nguvu na kujiweka sawa. Hivyo basi kocha huyu Dimitar Pantev utakuwa ni mchezo wake wa kwanza akiwa na kikosi cha Simba kama mchezo wa ushindani. Mashabiki wa soka wana imani kubwa na kocha huyu, lakini pia wengi wakifuatilia ni kocha wa namna gani, atapanga kikosi cha namna gani, mfumo wa namna gani, na vipi atakavyo manage vizuri wachezaji wake katika kuhakikisha wanampatia matokeo. Klabu ya Simba ilimtangaza Dimitar Pantev kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo akitokea Gaborone United ya Botswana, akirithi mikoba iliyoachwa wazi na Fadlu Davids aliyetimkia Raja Casablanca ya Morocco. Pantev akiwa na umri wa miaka 49 alizaliwa Juni 26 mwaka 1976 huko Bulgaria. Huyu ni raia wa nchi hiyo ya Bulgaria. Kocha huyo mwenye leseni ya juu ya ukocha inayotolewa na Umoja wa Vyama vya Mpira wa Miguu barani Ulaya UEFA, ambapo Simba ni timu ya tano kuifundisha kocha Pantev barani Afrika. Kabla ya hapo amewahi kuifundisha Victoria United ya Morocco na kuipatia ubingwa timu hiyo, lakini pia hata Gaborone ya huko Botswana amewahi kuifundisha na kuipatia ubingwa, lakini pia ameshawahi kuifundisha timu inaitwa Johansen ya Sierra Leone. Umeona, kwa huyu ni kocha mwenye uzoefu mkubwa, kwa maana Ya CV yake, na hivyo mashabiki wa soka wa Simba wanaamini kwamba yaliyomo yamo, wanatarajia kuona makubwa hapo kesho baina ya Simba Sports Club ambapo atakuwa ugenini dhidi ya mwenyeji wake Nsingizini katika unga huo wa Eswatini huko. Na sisi kama wachambuzi tutaendelea kukuchambulia na kukuletea taarifa za kina kuhusiana na hiko kinachoendelea huko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel yetu ili usipitwe na kila kinacho trendi kinachohusiana na michezo utakikuta hapa.